Mfano kwenye ufaulu mkoa umefika 85% kwenye ngazi ya darasa la saba, lakini kwenye nafasi kitaifa kwa darasa la saba tulikuwa na nafasi ya 9. Kwenye kidato cha 4 mkoa ulikuwa na nafasi ya 3. Kwenye kidato cha 6 tumefanya vizuri, lakini sasa ili tuweze kwenda vizuri tulizibaini changamoto zifuatazo. Zipo ambazo tumeshazisema. Ya kwanza tumesema ni ufaulu mdogo, lakini la pili tumesema kuwepo kwa changamoto za stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu, kwamba miongoni mwa baadhi ya wanafunzi wetu wa awali na msingi na watu wazima bado wana tatizo kwenye eneo hili la stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini ya tatu ni udhaifu wa usimamizi na uongozi kwenye baadhi ya shule zetu na halmashauri zetu, na hii sasa inatoa utofauti wa ufaulu kutoka halmashauri moja hadi nyingine, shule moja hadi nyingine na kata moja hadi nyingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosema, utoro, uwiano duni wa walimu, zote hizo ni changamoto ambazo tulizibaini na sasa tunaziwasilisha mbele ya wadau hao wa elimu wajue kwamba mkoa wetu unakabiliwa na changamoto hizi. Sasa tumetoa nakala ya rasimu hii kwa wajumbe kule. Wakati napitia, basi naomba na nyie mpitie ili kumrahisishia mwenyekiti wetu wa kikao hiki wa kongamano hili atakapotoa nafasi muweze kuchangia vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na hali hiyo, mkoa wa Arusha uliona sasa umuhimu wa kufanya maandalizi ya mpango mkakati wa elimu wa 26/28. Tumezingatia mambo mengi wakati wa kuandaa mpango huu. Tumeangalia uzoefu wa mikoa mingine, uzoefu kutoka kwenye nchi mbalimbali ambao ulibaini kwamba kuwa na dira ni jambo zuri. Tunakujua tunakoenda, tunakwenda kuaddress changamoto ambazo tayari tunazifahamu. Kwa hiyo tuliona ni muhimu kuzingatia wenzetu pia wamefanya nini. Tumezingatia hayo yote. Sasa pamoja na hayo yapo malengo sasa ya rasimu ya mpango mkakati wa elimu wa mkoa wa 26/28 kama ambavyo ulikuwa umeyasema baadhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, moja ya malengo ni kuongeza ufaulu wa wanafunzi katika upimaji wa kitaifa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6. Kwenye eneo hili Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mpango, kwenye maelezo ya jumla tumesema kama alivyosema katibu tawala wa mkoa kwamba tunataka mkoa wetu wa Arusha uwe na ufaulu kuanzia 95% kwa darasa la 7, lakini tuwe na 100% kwa darasa la 4, lakini tuwe na ufaulu wa wanafunzi wanaopata daraja la kwanza hadi la tatu kufika 65% ya kitaifa. Sasa hivi mkoa wetu una 38% kati ya hizo 65 ambazo tunatakiwa kuzifikia kwa wanaopata daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Lakini pia kuimarisha hizi stadi, kuimarisha uwajibikaji na utawala bora. Hapa ni pamoja na kuimarisha uongozi kwenye ngazi za kata na ngazi za wakuu wa shule. Viongozi hawa wanateuliwa na katibu tawala wa mkoa. Lakini kuimarisha kwenye ngazi za shule za msingi kwa maana ya walimu wakuu. Walimu wakuu wao wanateuliwa na wakurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo tumekubaliana sisi na tunaleta pendekezo hapa kuimarisha eneo hili, na kazi hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa kiutendaji tumeianza. Tumefuatilia kwa karibu mwenendo ili pale ambapo kuna mashaka ya uwajibikaji basi tuweze kurekebisha mapema. Lakini pia kuongeza kiwango cha uandikishaji kama ulivyosema, kuboresha upatikanaji wa miundombinu, na eneo hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari halmashauri utaona kule mbele zimeandaa bajeti kwa ajili ya kuongeza madarasa na miundombinu na utekelezaji wake unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuwa wajumbe wana nakala hii, utekelezaji wa mpango huu unategemea pia rasilimali. Rasilimali hizi tumeziweka kwenye maeneo yafuatayo, na hasa kimsingi ndio mahitaji ya mkoa ili kufanikisha utekelezaji wa mpango huu mkakati wa elimu wa mkoa. Tunayo mahitaji ya kuongeza idadi ya walimu wa shule za msingi na sekondari ili kupunguza upungufu wa walimu uliopo na kuboresha uwiano wa mwalimu kwa mwanafunzi. Lakini mafunzo endelevu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeona hiyo ni moja ya maeneo ambayo yanahitaji rasilimali